Tendo la ndoa? Yaani mimi mpenzi wangu muda wote nikienda kwake lazima aanze kudai mapenzi. By Lucy kutoka Uyole.
Okay, Lucy, kuna uwezekano mkubwa, na sio yeye tu, hiyo ni hali ambayo inamtokea kila mwanaume. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa mnapokuwa mnakutana kimwili, huyu mwanaume haridhiki ama umridhishi ipasavyo.
Okay.
Kwa hiyo unachotakiwa kuzingatia cha kwanza, mtenge muda. Tenga muda ambao utahakikisha kama mtakutana mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi, kila unapokutana naye hakikisha unamridhisha ipasavyo.
Okay.
Lakini pia unaweza ukaanza kumsaidia kuweza kuishinda hiyo hali.
Okay.
Utakapokuwa unampa penzi la kutosheleza na akaridhika vizuri, naposema penzi la kutosheleza zisipungue raundi 3.
Yes.
Hakikisha ameenda raundi zisizopungua 3, hata kama atapumzika, lakini hakikisha ameenda raundi zisizopungua 3.
Okay.
Unanielewa vizuri Gadi?
Nakuelewa hapo.
Hii itasaidia kwa kiwango kikubwa sana huyu mwanaume kumaliza kiu yake ya mapenzi yote, na hata yale matamanio yatakuwa ni kwa kiwango cha chini sana.
Okay.
Lakini anza kumjengea tabia ya kwamba leo ninakuja mpaka kwako, lakini nataka tukae tuongee, tupige story, kwa sababu jana tumeseksi ama jana tumefanya tendo la ndoa, lakini leo nataka nije kwako tuongee, tupige story.
Okay.
Kwa hiyo ni katabia ambako unaweza ukamwanzishia wewe mwenyewe, lakini hakikisha kwanza unapokuwa unakutana naye kimwili umempa penzi ambalo ni la kikamilifu, ili asiwe na zile tamaa tamaa tena, ile hamu ya mapenzi isiwepo.
Okay. Okay.
Yeah.
Asema anaitwa Tabita toka pande za ICS. Dokta, naomba kuuliza kwa nini napata maumivu kila ninapo seksi asema na wanaume tofauti hata kama ana uume mdogo.
Shida iliyopo ni kwamba wanaume wote hawajui namna ya kuweza kukuandaa wewe vizuri. Hii ndio changamoto ambayo huwa inatokea.
Okay.
Unakuta kila mwanaume anaye kuingilia anakuingilia kabla hajakuandaa vizuri ama hajakuandaa ipasavyo. Kwa hiyo ndio maana unajikuta katika hali kama hii. Kwa hiyo hakikisha mwanaume utakayekuwa naye anakufanyia maandalizi ya kutosha, lakini pia hakikisha umepata majimaji ya kutosha katika uke wako, ama umepata ule uteute mzito ambao utakaomsaidia mwanaume kuweza kupenya kwa urahisi vizuri na asiweze kusababisha aidha michubuko au kupata maumivu ya aina yoyote.
Okay.
Lakini cha muhimu zaidi ni kupata ule uteute mzito.
Okay.
Je, katika maandalizi ambayo huwa mnafanya mnapokuwa na mpenzi wako aina yoyote, je, huwa unapata ule uteute mzito?
Okay.
Kwa hiyo hebu jiangalie katika hayo maeneo na utajikuta kwamba kama unapitia hiyo changamoto, mwisho wa siku unajikuta shida hasa kubwa inakuwa ni katika upande wa maandalizi.
Okay. Asema jamani, mimi ni mwanafunzi lakini kila mwanaume atakaponipapasa naingia kinyi. Nishafanya mapenzi na wanaume zaidi ya 10, halafu mpenzi mwingine tunayependana sijawahi hata kufanya naye mapenzi kwa sababu ya umbali na changamoto za maisha. Nifanyeje? By Orika Kabenja.
Okay, hebu rudia swali lake, anasema kwamba
Okay, narudia kwa uzuri kabisa. Asema jamani, mimi ni mwanafunzi lakini kila mwanaume atakayenipapasa naingia kinyi. Nikishafanya mapenzi na asema nishafanya mapenzi na wanaume zaidi ya 10, halafu mpenzi wangu tunayependana sijawahi hata kufanya naye mapenzi kwa sababu ya umbali na changamoto za maisha. Nifanyeje? By Olika Kabenja.
Okay. Orika, pole sana.
Hatari sana.
Okay, kwa sababu cha kwanza huwa ni udhaifu wako tayari umeshaugundua.
Okay.
Kwa hiyo kinachotakiwa cha kwanza, kama kweli unampenda mpenzi wako, hebu epukana na hii hali.
Yes.
Nadhani umekiri kabisa kwamba mpenzi unayempenda haujawahi kukutana naye kimwili, na hii ni kutokana ya kwamba hamna ukaribu.
Yes.
Sasa kama umeshagundua udhaifu wako ni kupapaswa maeneo fulani fulani katika mwili wako, unajikuta unashindwa kujizuia. Hebu anza kujifunza namna gani ya kuweza kuanza kujizuia sasa hivi.
Okay.
Lakini pia njia nyingine itakayokusaidia pia, kwa sababu wewe ni binadamu, kuna Muda mwili unapata mihemuko, kuna muda hamasa ama hisia za kimapenzi zitakuja.
Mm.
Sijajua mpenzi wako yuko mbali kiasi gani, lakini hata kama yuko nje ya mkoa huu wa Mbeya, inatakiwa upate muda muwe mnaonana angalau kwa mwaka mara mbili, itatosha kabisa kuweza kuhakikisha mnaonana na unamaliza kiu yako ya kimapenzi vizuri na mtu ambaye unayempenda.
Mm. Okay. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo swala la umbali ama mkoa isiwe ni kigezo pia cha wewe kuendelea kufanya usaliti ama kuendelea kumsaliti mwenza uliye naye.
Okay.
Lakini pia epuka mazingira ambayo atakayokufanya kumpa uhuru zaidi mwanaume wa kushika mwili wako, kwa sababu ndipo unatambua udhaifu wako ulipo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo usiendelee kumpa kutengeneza mazingira ambayo yatamfanya mwanaume akushike kirahisi ama atengeneze ukaribu na wewe kirahisi. Anza kuepuka hayo mazoea kuanzia sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Asema je, kutoa mimba mbili au tatu kuna madhara? Je, ni madhara gani hayo? By Janet, Dar es Salaam.
Okay, Janet, madhara utakayoyapata ni kutoshika ujauzito tena.
Okay.
Hayo ni moja ya madhara ambayo utakayokwenda kuyapata.
Mm.
Yeah.
Haya, sawa. Anasema naitwa Niko Mdolo wa Halambo Mbozi. Anasema kaka, mpenzi wangu tulikuwa naye vizuri, leo nimemtumia meseji kwamba kuna mtu amemwambia maneno mabaya kuhusu mimi, hadi sasa hivi hanitaki tena. Da, inaniuma sana, nikituma meseji hanijibu, nifanyeje? By Niko.
Okay.
Mm.
Niko mtu ambaye unaye kwenye mahusiano anasikiliza mtu mwingine pasipo kufanya utafiti, pasipo kufanya uchunguzi, hayo sio mapenzi.
Mm. Mm. Okay.
Na huyo mtu hakupendi. Anayekupenda cha kwanza anatakiwa ajifunze na kuamini kwanza wewe kabla ya kumsikiliza mtu mwingine yeyote.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ongea naye, lakini mwambie namna gani ambavyo, lakini mwambie ninaumia sana kwa sababu umeshindwa kuniamini mimi, umeshindwa kunisikiliza. Kwa hiyo kikubwa hasa kama utazidi kuongea naye na atashindwa kuwa muelewa, mwache kama alivyo, kwa sababu huwezi ukaendelea kumng'ang'aniza aamini ukweli.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Asema naitwa Oden, nipo CCM. Nilikuwa na mpenzi wangu alienda Dar es Salaam kufanya kazi toka mwezi wa kwanza. Nimedumu naye kwenye mahusiano wakati yupo mbali, lakini nimeshangaa jana meseji ananiambia nisimsumbue, yeye ni mke wa mtu. Naomba ushauri jamani, nifanyeje?
Okay.
Mm.
Jibu ni kwamba ameshapata mpenzi mwingine na amekwambia kabisa kwamba ni mke wa mtu.
Mm. Yes.
Inaumiza na inapaswa ujifunze namna gani ya kuweza kulikubali hili swala.
Mm. Okay.
Kitakachokutesa ni namna gani ya kuweza kukubaliana na matokeo ya hili swala.
Mm.
Lakini nakushauri uanze kujifunza na Mungu akusaidie uanze kulikubali polepole, na baadaye itaonekana ni la kawaida kwako.
Okay.
Inaumiza kama mlikuwa mnapendana sana kutoka mwezi wa kwanza, ni muda mrefu kidogo.
Okay.
Lakini pia ni nafasi.